Vipi wewe?
Vipi?
Safi tu wewe. Mani.
Mbona uko hapo ndugu yangu? Muda wa kipindi.
Ah, unaona mwanangu, usoni mshaharibika huko.
Tayari jaize.
Ah, itakuwa ndio hiyo lady nini sijui.
Kawaida bwana hiyo. Hiyo ndio kwanza kwenda kwenye kipindi?
Ah, wewe unachukulia poa eh.
Ah, kaka. Inauma sana kwani?
Hakuna kimtindo sema amevimba, si unajua imevimba ile hata ukiona nini ndani inakuwa sio poa.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Huu ugonjwa wa red eyes ni ugonjwa wa kawaida sana kwa sababu huu ni ugonjwa wa msimu.
Ah.
Sawa?
Yaani shida sio msimu.
Ngoja nikwambie kitu sasa.
Shida inaharibu sura, yani muonekano, unataka kuona tu anacheka. Kwa nini nimecheka kwa njia naweza fika hapo? Sasa nimecheat, tumejificha chini ya mti.
Amekucheka nani mtoto mdogo kiasi hicho amekucheka kwa sababu ya ugonjwa wa red eyes tu?
Na watu wazima, hata sio watoto, watu wazima tu kabisa.
Ah, sasa umetumia dawa yote?
Mnyonge sana. Ada sijatumia hapo naosha tu na.
Sasa huu unatibika.
Kwani una dawa?
Dawa zipo nyingi sana.
Hayo dawa sijaijua dawa gani?
Kunawa uso ni kusafisha uso, kutoa bakteria.
Eh. Haina na hasara.
Halafu kuna eye dropper ambayo anatakiwa ukamulie ndani ya macho. Hiyo unakamua matone mawili huku, matone mawili huku,
Ulifanya hivyo kitu kinaisha.
yote inaisha. Ni usiku mmoja, usiku miwili, unamaliza kila kitu.
Rahisi hivyo, je, siku ya tatu unamsumbua, afu siku moja tu uishi.
Sasa usiogope kuhusu haya magonjwa, ni magonjwa ya kawaida sana. Sisi Watanzania wengi huwa tunakufa kwa uoga.
Na mimi sio muongo, sasa nimekuja mpaka hapa.
Umejitenga huku nje, unaogopa kuingia ndani kwa sababu ya kuogopa kuchekwa.
Na siweza nikawa mtu akanicheka kimtia makonde bure hapa.
Wewe ni Mnyakyusa?
Hamna Mchaga mimi.
Ah, Mnyakyusa bwana, Wachaga hawaui.
Arusha huko. Ah, Mnyakyusa mbona anaga hasira?
Sasa tusipoteze muda wa kipindi. Twende pale pharmacy nikakuchukulia dawa.
Ah.
Alafu tuwe kipindi.
Au kwenye dawa twende, ila class mimi siendi.
Akasa, sasa sikia.
Ah, nitaicheka.
Ukienda kununua dawa ukaweka, tunaingia class.
Angalia akili, nataka nikabadili mawazo, sinaenda kwenda.
Wewe niamini mimi kwamba lazima utapona.
Si nitapona sasa hizi, maana wakati ujao nitapona.
Ah ah. Yaani ukishaweka tu dawa utaweza kusikia nafuu hapo hapo. Kwa sababu kilichobadilika hapo ni macho meupe kuwa mekundu.
Ndio tena tukaweka dawa. Na amevimba, wao vimba vimba hivi. Yaani shida yangu kuvimba huku.
Twende basi.
Fresh basi twende. Mimi nikiona fresh naingia, alafu vinginevyo siendi.
Kaka, hebu niamini bwana, haya macho yanapona.
Kwa naambia nitapona kabisa. Hapa na kwa fresh kabisa.
Huu huo kitu cha kawaida sana.
Eh. Wewe mwanane kama kapona.
Tamthilia hii fupi inayoelimisha dhidi ya red eyes. Niko hapa kukupa tips chache sana kuhusu red eyes. Huu ni ugonjwa wa kawaida sana, ni ugonjwa wa msimu ambao kila mwaka kunakuwa na msimu wa ugonjwa huu. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia nyingi sana, kutazamana, lakini pia mgonjwa atakapotoa yale machozi, atakapokugusa, lakini pia atakapomgusa mgonjwa atakapokuwa amesweat, yani ametoka jasho, kuna nafasi kubwa sana ya kupata ugonjwa huu. Kukumbatiana pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuchangia wewe kuambukizwa ugonjwa huu wa red eyes. Lakini ugonjwa huu wa red eyes unatibika. Tiba za red eyes ni kunawa uso mara kwa mara. Kama una moyo wa kijasiri, unanawa uso ukiwa umeweka chumvi kwenye maji au limao kwenye maji, ndio unanawa uso. Lakini kama wewe ni muoga kama mimi, unaweza ukaenda pharmacy ukachukua dropper, eye dropper ni special kwa ajili ya macho. Eye dropper, kuna ear dropper, lakini wewe chukua eye dropper, unamimina kwenye jicho lako la kulia mara mbili na kushoto mara mbili. Unafanya hivyo asubuhi, mchana, jioni. Utaona inakupunguzia maumivu ya macho. Lakini kama ugonjwa wako wewe umefika stage ya kuumwa na kichwa, utatumia pia dawa za kupunguza maumivu, paracetamol na nyingine nyingi ambazo wewe kwako zinakubali. Utatumia hizo kutwa mara tatu. Niamini mimi, huu ni ugonjwa wa kawaida sana na utapona. Cha mwisho na cha muhimu ni kwamba usiwatenge watu wenye red eyes. Ni ugonjwa wa kawaida ambao unatibika na tiba yake ni ndogo sana, haihitaji gharama kubwa, usitengeneze tension kubwa. Fanya niliyokuambia, halafu utapona. Naitwa Zablon Erasto wa makala michezo.